Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mradi nimpe Mungu nafasi ya kwanza katika muda wangu, mambo mengine yote yatafaulu. Mungu atanipigania vita vyangu. Zaburi 27:4, na si kwamba naongeza chumvi nikisema hivi, lakini kifungo hicho kilileta mabadiliko makubwa maishani mwangu. Kilileta mabadiliko makubwa kwangu, kwa sababu kwa miaka mingi nilikuwa natafuta kujua kile Mungu anaweza kunitendea mimi, lakini sikuwa namtafuta Mungu, na kuna tofauti kati ya hayo mambo mawili. Si sawa kwenda kwa Mungu ili akupe kila kitu unachohitaji, lakini usiende kwake kwa ajili ya yeye ni nani. Tunapaswa kutafuta uso wa Bwana, si mkono wake. Na tukitafuta uso wake, daima atatunyoshea mkono wake. Lakini ukitafuta tu mkono wake, basi itakuwa ni kama unamtukana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Kitu kimoja. Kuna kitu kimoja peke yake ambacho ni cha muhimu zaidi. Kitu kimoja ambacho ni muhimu kuliko vitu vyote vingine. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana katika uwepo wake siku zote za maisha yangu. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Tafsiri hiyo ya Amplified ni refu kidogo. Hebu niwanukulie kutoka tafsiri ya King James. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kitu kimoja. Kitu kimoja. Sasa, unajua ni hadithi refu, lakini wakati Mungu hatimaye alinena nami kuhusu jambo hili, nitawaambia, tayari nilikuwa na hubiri, tayari nilikuwa na huduma, lakini sikuwa na furaha kabisa. Nilikuwa nimefadhaika na nilikuwa natatizika na kujaribu kutumia mbinu zote za kufanikisha semina zangu huku nikimpigia shetani kelele, lakini bado shetani alikuwa ananishinda. Nashukuru sana kwamba Mungu ana subira na sisi na kwamba yeye huendelea kutufundisha na kutupa nafasi ya kukua na kukomaa. Na unajua Mungu alianza kunifundisha kwamba nilikuwa bado sijaingia ndani ya kutosha, nilihitaji kuingia ndani zaidi. Kimsingi nilikuwa naishi tu kimwili, nilifanya tu kile nilichotaka, nilifikiria na kuhisi kile nilichotaka. Unajua, si kuingia ndani ya kutosha ili nipate uhusiano wa ndani zaidi na Mungu. Wangapi kati yenu wanajua kwamba ikiwa unataka kumpata Mungu itakubidi uende uvuke mipaka ya fikra zako? Itakubidi uvuke mipaka ya yale unayotaka na uvuke mipaka ya hisia zako. Unajua eti kwa sababu uhisi uwepo wa Mungu unapoomba haimaanishi hayuko hapo. Ni sharti tujifunze kuliamini neno la Mungu jinsi lilivyo, na tujifunze hata kumjibu shetani, na anaposema uhisi uwepo wa Mungu hayuko hapo, unasema wewe ni mwongo. Neno lake ni kweli. Haya basi, nilikuwa natatizika na swala hili la kuwa na muda na Mungu. Sikuweza kulitekeleza kama watu wengine. Nilitamani kuweza kufanya hivyo. Nilisikia mahubiri kama mnavyosikia usiku wa leo. Nilienda nyumbani na nikajaribu, lakini nilijipata nimelala, sikuweza kuamka. Sikuwa na msukumo, sikujua nifanye nini, mambo hayo yote. Mambo yale yale ambayo kila mtu hupitia. Na hatimaye Mungu alininenea, na nitawaambia tu ukweli, na niwaambie aliniambia nini. Alisema, huwezi kufanya kile unachofanya na hata usalie hai ikiwa hutajifunza kulitafuta kwanza. Na kusema ukweli, sidhani kama ningesalia hai. Kwa sababu naweza kuambia shetani humchukia yote ambaye anajaribu kutenda mema. Mtu yeyote. Unapokuwa Mkristo, shetani hata kutolea zulia nyekundu, lakini ni sharti ukumbuke kwamba una uwezo kumshinda. Luka 10:19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Una uwezo zaidi kumshinda shetani kwa sababu Mungu yuko upande wako. Amen. Wangapi kati yenu wanaamini hilo? Na uzima ulio katika neno lake la Zaburi 27:4 ulikuwa muhimu sana kwangu, kwa sababu kitu kikiwa kinaleta uzima, huwezi kuishi bila kitu hicho. Huwezi kuishi pasipo kitu hicho. Kwa hivyo Mungu alinifunza kupitia mfano. Nilikuwa na mjomba ambaye alikuwa ametiwa mashine ya kusaidia moyo kupiga vizuri.
Na sijui jinsi mashine hizi hufanya kazi, lakini hapo zamani ilikuwa ni lazima ziongezwe nguvu mara moja kwa wiki. Na basi nipigie shangazi yangu na mjomba wangu simu siku moja nikasema, je, mngependa tule chakula cha mchana pamoja? Tutawapeleka kula steki na tulipia gharama hiyo. Shangazi yangu alisema, hapana, hatuwezi kwenda. Mjomba wako ni sharti aongeze mashine yake nguvu. Pengine siku nyingine. Na nilisema, oh, anaweza kufanya hivyo baadaye. Sikuelewa. Anaweza kufanya hivyo baadaye. Shangazi yangu alihisi nimemkosea heshima, alisema hawezi, anaweza kufa. Na Mungu alipoanza kunena nami na akaniambia, usiponipa nafasi ya kwanza na unitafute zaidi ya vitu vingine vyote, unipe nafasi ya kwanza katika muda wako, unihitaji kama kitu cha lazima katika uhai wako, utakuwa kama mtu huyu ambaye hajatia mashine yake ndani ya moyo wake. Kile ninachoweza kuambia ni kwamba ikiwa hujajiunganisha na chanzo chako cha nguvu, basi unajua wakati mwingine wanapenda kuleta taa hapa pamoja na waya yake ya umeme, lakini sitaitia kwa umeme, na unajua utakuwa unajaribu na unajaribu kuiwasha na ushinde kung'amua kwa nini taa haiwaki. Unaona kuna taa, basi utaitoa na uibadilishe na taa nyingine na bado haitafanya kazi. Ni nini mbaya? Haijatiwa kwa umeme. Watu wengi hujitoa kutoka kwa umeme, au baadhi ya watu kamwe hawajiunganishi kwenye umeme, hawasikii mambo yaliyo sahihi, hawajifunzi mambo sahihi. Najaribu kuambia kwamba uhusiano na Mungu haihusu sana kufuata tu sheria na masharti, na si unajua tunahitaji kuwa na taratibu na miongozo. Lakini nafikiri watu wengi watakuwa na muda zaidi na Mungu ikiwa hawatatilia mkazo sana yale yanayopaswa kufanya wanapokutana na Mungu. Sijali utafanya nini, ingia tu chumbani na uwe na muda na Mungu. Cheka, lia, cheza mziki, soma, ruka, piga kelele, lala kidogo. Sijali utafanya nini, lakini mradi uanze kutenga muda kwa Mungu. Ni sharti uanze kuwa na tabia ya Mungu. Amen. Sitakuwa na furaha ikiwa sitakuwa na muda na Mungu. Sitakuwa na amani ikiwa sitakuwa na muda na Mungu. Sitakuwa na ndoa nzuri ikiwa sitakuwa na muda na Mungu. Huduma hii itakuwa haina maana yoyote ikiwa sitakuwa na muda na Mungu. Nitafadhaika, nitachoka, sitakuwa na upako, kila kitu kitakuwa kigumu, hata nikitia bidii vipi. Na nikimpa Mungu nafasi ya kwanza katika muda wangu, mambo mengine yote yatafaulu. Mungu atanipigania vita vyangu. Amen. Basi Mungu aliniambia nimfanyie jambo fulani. Sisemi ni sharti mfanyie Mungu jambo, lakini aliniambia nimfanyie jambo. Alisema, sitaki uniombe nikupe kitu chochote kingine. Kitu chochote kile, sitaki uniombe chochote mpaka nitakapokupa ruhusa ya kufanya hivyo. Na sikumwomba chochote kwa miezi 6. Si eti ni vibaya kumuomba Mungu vitu, lakini mimi nilikuwa na tatizo. Mtazamo wangu wa mambo haukuwa sahihi. Sikuwa natafuta ufalme kwanza, nilikuwa natafuta faida za ufalme. Na unaona, huwezi kupata faida ikiwa hujapata ufalme kwanza. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mtafuteni Mungu na vitu vizuri vitawafuata. Naweza kukuambia sasa hivi, na unisikilize, wewe ni mtoto wa Mungu. Na kama kuna watu ambao Mungu anataka wabarikiwe, ni watoto wake. Mungu hajali tutamiliki vitu vingapi, mradi tumiliki vitu hivyo, lakini bado tumpe nafasi ya kwanza. Lakini nitawaambia, si watu wengi wanaweza kufanya hivyo. Kwa sababu huwa tunashughulika sana na vitu ambavyo Mungu anatupatia kiasi kwamba tunakuwa hatuna muda wa kumpa Mungu nafasi ya kwanza maishani mwetu. Na wacha niwaambie jambo. Sasa sina tatizo lolote katika kujituma kuamka na kuwa na muda na Mungu. Huwa naenda kulala mapema ili niweze kuamka mapema. Wakati mwingine nitaamka saa 8 au saa 9 hivi na nifikiri, oh, nitafurahia wakati utakapofika wa kuamka ili niende kuwa na muda na Mungu. Napenda muda wangu na Mungu kwa sababu huo ndio msingi wa mambo yote mengine ya maisha yangu. Ikiwa huna hilo, basi huna msingi. Joyce, wewe hufanya nini na muda huo? Mambo tofauti. Najua huwa nasoma Biblia. Kisha wakati mwingine sisomi Biblia kwa muda siku kadhaa na nikana kwamba nina maktaba, nina vitabu. Oh, vitabu. Na unajua, Huwa namwandikia Mungu barua. Napenda kuandika kwenye shajara langu. Huwa naandika mambo yaliyonitendekea siku iliyopita na kumshukuru Mungu kwa vitu alivyonipa. Na wakati mwingine huwa najaribu kufikiria chochote ninachoweza kufikiria. Na nasema haya yote kwa sababu najua baadhi yenu huwa hamjui cha kufanya mnapokutana na Mungu. Na kwa hivyo sijaribu kuambia mfanye kama ninavyofanya mimi, lakini nawaambia tu si lazima mfanye vitu vya kiwango cha juu. Ikiwa unashindwa kuamka asubuhi, tumia wakati wa chakula cha mchana kazini, na badala ya kuketi mezani ukisengenya watu na wenzako, nenda mahali, kula chakula chako, soma kidogo, nenda utembee huku ukizungumza na Mungu. Mungu nakuhitaji. Jamani, hatujui jinsi tunavyomhitaji Mungu. Unajua, nilikuwa naomba nikiona nimefika mwisho, mpaka nilipogundua nilikuwa nimefika mwisho kila wakati. Hilo ndilo tatizo. Nilikuwa nimefika mwisho lakini sikujua. Nilifikiri nilikuwa naendesha mambo yangu vizuri kabisa. Nilikuwa na mpango. Na nilikuwa najaribu kumfanya Mungu atekeleze mpango wangu. Ilikuwa ni hali mbaya sana. Nilikuwa kama mtu ambaye aliona amejipanga vilivyo. Nilikuwa na huzuni, umaskini, upofu na nilikuwa uchi. Kuna yeyote anaelewa kile ninachosema usiku wa leo? Unajua nini? Sasa utajiona unajiweza kweli na utasema, Bwana asifiwe, asubuhi nitakuwa na muda na Mungu. Na hakika bila shaka baadhi yenu mtaingia huko na mwanze kulala, na wengine mtafikiri, nitayaweza haya. Shetani atakufanya ujihisi kujikuna, itakubidi ukimbie chooni kila wakati. Hiyo simu yako itaanza kulia, utafikiria kuhusu kila kitu ambacho pengine hukuweza kukumbuka hapo awali. Utayakumbuka wakati huo. Je, nasema ukweli? Basi sasa sikiliza, huyu mama atakwambia jambo. Ni sharti useme, Shetani, sitakata tamaa. Haijalishi itanichukua muda gani kukuza tabia hii, Mungu atachukua nafasi ya kwanza katika muda wangu. Na nitakwambia ukweli, hata kama ningepata sekunde 30 peke yake za kukutana na Mungu asubuhi, singedhubutu kutoka nyumbani bila kuzungumza na Mungu. Nasema kwangu mimi kukosa kufanya hivyo si jambo la hekima. Angalau unaweza kusema, Mungu nisaidie, niweke hai leo. Lakini unajua tuna shughuli nyingi sana, tuna shughuli nyingi sana, tuna shughuli nyingi sana. Basi asubuhi tutazungumzia mambo yanayotuzuia kuwa na uhusiano wa ndani na Mungu. Bado sijahubiri ujumbe wangu kabisa, hata sijui nimefikia wapi, lakini sawa. Sasa sikiliza hili. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Basi Mungu alinipa ruhusa ya kumuomba kitu hicho kimoja peke yake kwa miezi hiyo yote. Kila nilipoanza kusema Mungu nahitaji, nilinyamaza na nikasema nakuhitaji tu wewe. Nikana kwamba nilipojaribu kumuomba kitu kulikuwa na mfupa wa samaki umekwama kooni mwangu. Basi nilianza kugundua kwamba Mungu alikuwa ananipatia hamu nilizokuwa nazo moyoni mwangu, lakini sikuwa nazitamka kwa kinywa changu. Zaburi 37, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Amen. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mstari wa 5, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba, na sasa kichwa changu kitainuka juu zaidi ya adui zangu wanaonizunguka. Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Haleluya! Wakati gani? Wakati kitu kimoja kina umuhimu zaidi ya vitu vingine vyote, ili niweze kuwa na uwepo wake akilini mwangu. Musa alijua umuhimu wa uwepo wa Mungu. Alisema, Mungu, ni vipi nitasema nimetumwa na nani? Mungu alisema nitaenda na wewe, na Musa alisema basi ikiwa hutaenda pamoja nami usinitume. Nasema sitaki kuja hapa na niwaangalie tu nyinyi nyote ikiwa Mungu hatakuwa hapa. Sitaki kutekeleza jukumu hilo. Wenzangu, ni sharti tuwe na Mungu maishani mwetu. Huhitaji kujua juu ya Mungu, unahitaji kumjua Mungu.
Huwezi kuishi ukitegemea imani ya mtu mwingine, ni sharti wewe binafsi uwe na uhusiano na Mungu. Sijali mama yako au nyanya yako alijua nini, au kile mke au mume wako anajua, au kile mhubiri wako anajua, wewe unajua nini? Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Kuketi hapa inamaanisha kuishi na kudumu, si kwenda tu Jumapili asubuhi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, ambaye nguvu yake hakuna adui anayeweza kuistahimili. Ni kana kwamba inazungumzia vita vya kiroho. Mungu atanipigania vita vyangu, nitakuwa karibu naye na atanipigania vita vyangu. Jambo la kupendeza hilo, sio? Ni kama wakati nimeshindwa kufungua chupa, nampelekea tu Dave. Hakuna shida, atanitatulia shida hiyo. Unaona, kuwa tu karibu na Mungu, mpende tu, mpende tu. Si eti nasema hutakuwa na matatizo, lakini usiache akufadhaishe. Ikiwa Mungu hawezi kulitatua, wewe pia hutaweza. Zaburi 31:20. Utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako. Utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Hiyo inamaanisha unapojificha ndani ya Mungu, hata mambo ambayo watu wanasema kukuhusu hayawezi kukuathiri. Mungu atakulinda kutokana na maovu, maneno maovu yanayozungumzwa juu yako. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Jamani, shangwe kubwa kwa Mungu. Sawa, sasa sikilizeni kwa dakika chache. Kwa nini watu wengine wako karibu na Mungu zaidi kuliko wengine? Ni dhahiri kwamba watu wengine wako karibu na Mungu kuliko wengine. Wanamfahamu na wana heshima kubwa kwake. Huwa wanazungumza juu ya Mungu kana kwamba wanamjua vyema, kana kwamba wana uhusiano wa ndani kati yao. Wanasema Mungu ni rafiki yao. Mbona si kila mtu yuko hivyo? Je, Mungu ana mapendeleo? Je, ana ubaguzi? Maandiko na yale tunayoona maishani mwetu yanatufunza kwamba ni sisi wala si Mungu ndio tunaoamua uhusiano wetu naye utakuwa wa ndani kwa kiwango gani. Hebu tufikirie kuhusu Yesu kidogo. Aliwatuma wafuasi 70 wakiwa wawili wawili ili wawahudumie watu, wahubiri na waondoe mapepo, wafuasi 70. Kisha kulikuwa na wale 12 ambao aliamua kuwa karibu nao zaidi. Kulikuwa na watatu kati ya hao 12, Petro, Yakobo na Yohana, ambao alienda nao sehemu maalum. Inaonekana aliwaamini zaidi, huenda walikuwa imara zaidi na walikuwa wamekomaa zaidi. Kisha hata kati ya hao watatu kulikuwa na mmoja, Yohana. Kwa wakati huu, kila mtu katika ukumbi huu yuko karibu na Mungu kadri anavyotaka kuwa. Unaona, niliwaambia mtapenda jambo hili. Kwa wakati huu, kila mtu hapa, kila mtu anayetutazama kwa televisheni, pengine kama hukujua chochote kabisa kuhusu kuwa na uhusiano na Mungu, ambayo ni hali inayowezekana. Kuna wakati maishani mwangu ambapo sikujua naweza kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa hivyo ikiwa hukujua jambo hilo linawezekana, basi tutakusamehe. Lakini sasa huwezi kudai hujui tena. Lakini tukijua kile ambacho Biblia inasema, basi kila mmoja wetu katika ukumbi huu pamoja na wanaotutazama kwa televisheni popote ulipo duniani, tuko karibu na Mungu wakati huu kadri tunavyotaka kuwa. Hebu niwaambie jambo. Moja ya matatizo makubwa zaidi tuliyo nayo katika jamii hivi leo ni kwamba watu hawataki kuwajibika.
Ni sharti tuwajibike kwa ajili ya uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu Mungu hana ubaguzi. Ahadi za Mungu ni za yoyote azitakaye. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Wacha niseme machache mengine kisha nimalize. Mariamu na Martha, tunajua hadithi yao. Yesu alienda kuwatembelea. Mariamu mara moja akaenda kuketi naye. Martha akaendelea kufanya kazi. Martha anakerwa, kisha anamkasirikia Mariamu. Nitafanya kazi zote hizi? Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema. Kuna wakati wa kufanya kazi, kuna wakati wa kuabudu. Kesho ni sharti tuzungumzie swala la vipaumbele. Itatubidi tuzungumzie swala la usawa. Tutarekebisha vipaumbele vyetu. Hatutahukumu yeyote, ni kurekebisha tu vipaumbele vyako. Utatupilia mbali mambo ambayo hayazai matunda, na ghafla utagundua una muda mwingi ajabu wa kukutana na Mungu. Amen. Wengi wenu mnashughulika na mambo mengi hata hamjui ni nini mnayoshughulikia. Hamyapendi, mnayachukia. Yanawafadhaisha, lakini bado mnafanya. Sawa, hebu tafakari hili kidogo. Ni dhahiri kwamba tunaona viwango vya uhusiano wa ndani katika Biblia, wale 70, wale 12, wale watatu na yule mmoja. Tunaona hali hiyo na Musa alipoenda kupokea zile amri 10. Mungu alisema, enenda kwa watu hao ukawatakase leo na kesho, wawe tayari kwa siku tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai. Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msiguze mlima huu, kila mtu atakayeuguza bila shaka atauawa. Basi kila mtu aliweza kuja mpaka kwenye mipaka iliyowekwa. Hawakuweza hata kugusa kwa sababu Mungu alikuwa anajitayarisha kushuka kwenye mlima huo, na Mungu alikuwa mtakatifu, ilhali hao walikuwa bado hawajakomaa, na kwa hivyo kama wangeugusa utakatifu wa Mungu wakiwa katika hali hiyo, wangeuawa. Sasa tushukuru Mungu kwa sababu sasa tumeletwa karibu kupitia damu ya Kristo. Hutakufa kama hutakuwa na muda na Mungu, lakini hutaweza kuwa na uhusiano wa ndani unaoweza kuwa nao naye. Hata sitakwambia, unajua unaweza kukosa kutekeleza kile ninachozungumzia, na naamini bado utaenda mbinguni. Ikiwa kweli unaamini kwamba Yesu ni Mwokozi wako, unaamini neema ya Mungu, unajua alikufa kwa ajili ya dhambi zako, naamini bado utaenda mbinguni. Namaanisha, unajua huwezi kuishi ukitenda dhambi makusudi na utoe vijisababu kwa nini unaishi hivyo, lakini nazungumza kuhusu unajua, pengine wewe ni mtu mwema, huibi kwa benki na kuiba vitu vingine na unajua huui watu, lakini unasema tu siwezi kufanya hilo, sitafanya hilo. Unajua, basi nitakwambia hivi, tutakutana mbinguni, lakini safari yako ya kwenda huko itakuwa ya kusikitisha. Nasema itakuwa ni ya kusikitisha sana, na utakosa sehemu kubwa ya maisha ambayo Mungu alikuwa amekupangia, kwa sababu hawezi kuwapa watoto nguvu. Hutampenda huyo mtoto wako wa miaka 3 ukimpa funguo za gari lako. Na Mungu si kwa ajili anatupenda, hata tupatia vitu ikiwa hatujakomaa na hatuwezi kuvitumia vizuri. Mungu hakuwaruhusu watu hao waje karibu sana na mlima huo eti kwa sababu hakuwapenda, lakini alimpenda Musa zaidi. Hakutaka waangamie. Unasema, mbona hawakuweza kuja karibu zaidi? Ukisoma sura kadhaa za Kutoka utaona ni hao ndio walitengeneza sanamu ya ndama ya dhahabu na wakaanza kuiabudu pale walipoona Musa amechelewa kurudi kutoka mlimani. Lakini kuna watu 75 ambao Mungu aliwaruhusu wapande juu zaidi ya mlima huo. Walikuwa wazee 70, wanaume watatu waliotajwa na Musa na Yoshua. Walipanda juu zaidi ya mlima huo, hata walijionea dhihirisho za uwepo wa Mungu. Lakini Mungu alisema Musa peke yake ndiye atakayepanda mpaka kileleni. Basi nitauliza ikiwa kuna mtu yeyote hapa ambaye angependa kwenda kileleni.
Unaweza kubakia pale chini ya mlima, nje ya mipaka iliyowekwa, lakini hakuna msisimuko hapo. Unaweza kuabudu ndama ya dhahabu, na watu wengi sana hufanya hivyo siku hizi. Pengine unaweza hata kusema, najua sitaki kufanya hivyo, nataka kuenda mbali zaidi. Ndiyo, nataka kwenda mbali zaidi na Mungu. Huenda ukawa mmoja wa wale 70 ambao walienda juu zaidi na kwa kweli walijionea dhihirisho za uwepo wa Mungu. Sina muda wa kusoma maandiko haya yote, lakini lazima ilikuwa jambo la ajabu kuona dhihirisho za uwepo wa Mungu alizoona. Walisema miguu yake ilionekana kana kwamba ilikuwa imesimama juu ya johari. Sijui, labda hiyo peke yake ilitosha, tungefikiri, nafikiri nitakaa tu hapa. Nani anataka kwenda mbali zaidi? Basi Mungu alishuka juu ya mlima huo na Musa akaenda juu katika wingu na akazungumza na Mungu kama vile mtu huzungumza na rafiki yake. Nani anataka kwenda kileleni?
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.